Miongoni mwa nyumba zilizoharibiwa na upepo huo ni pamoja na skuli ya maandalizi ya Ndijani Mwembe Punda, na inasemekana umesababisha hasara kubwa. Viongozi wa mkoa wa Kusini Unguja wamekwenda maeneo yaliyoathirika na upepo huo ili kuwafariji wahanga wa upepo huo uliovuma kwa wastani wa nusu saa.
Lakini na Dunga Kiembeni pia ni familia 8 zimeathirika. Wengi wao zimezuka mapaa na miti imeng'oka, na mengi zaidi ni miti kung'oka. Miti imeng'oka. Padi hizo zilizoezuka nyingi ni zile za kulaza mabati, ndizo zilizoezuka.
Tokea hayakuathiri sana watu, isipokuwa tunaye mwananchi wetu mmoja ambaye aliumia, amevunjika paja na mkono na hivi sasa hivi yuko hospitali. Tutaandaa utaratibu wa kwenda kumwangalia hapo baadaye. Na maafa mengine yaliyotokea ni nyumba kuzuliwa mapaa, lakini mpaka tunafika hapa kwa kusaidiana wenyewe wananchi wameweza kuwezeka nyumba zote zile, kuweka mabati nyumba zote ambazo zimeathirika.
Wakazi wa maeneo hayo wamesema waliona upepo huo ukiharibu nyumba na kung'oa miti mbalimbali ikiwemo miembe na minazi.
Kila ukakao unazidi, hatimaye upepo ukakamata vibaya sana, mabati kupeperuka kutoka ndani ya nyumba, miti inang'oka inaanguka, sisi tunashindwa hata hatujui tuelekee wapi, tunataka tukimbie na angalia angalia.
Ni Asha Haji wa ZBC.